Tofauti. Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Na wewe abiria unayepanda pikipiki bila kofia ngumu kama unaopita hapo sasa hivi, angalia hao wote hao, ona hawajitambui.
Sasa huyo askari dereva anamjua utamwambia mtu wake aita Rozi, aita Rozi. Utaambia wewe Rozi, omba kofia kwa dereva wako.
Kama mtu hajitambui, maana yake na wewe anaweza akahatarisha maisha yako kwa sababu uelewa hana. Madereva wengi unawaona bodaboda hawana kofia ngumu, kofia wametundika kwenye pikipiki hawavai. Hao ndio tunatakiwa tuwanyakue nyakue kimya kimya na kwa kishindo, tunapiga jela mahakamani. Kwa hiyo fanyeni haraka mje hapa tuwaelimishe kabla ya mambo yajawa mabaya.
Sawa sawa, hii umeiona? Hii imekuwa kama bakuli la kunywa uji. Sikilizeni, hii nafasi mnayoipata ni ya mwisho. Yaani tunasema ile bahati nasibu. Umeona kama yule? Angalia, hajitambui. Mwenyekiti hapa yuko wapi? Na yule mzee anayeongea ongea sana yuko wapi yule mzee? Sasa nyinyi kama mnashindwa kusimamia kazi zenu, mmemwona yule akajificha na mwavuli, lakini kofia ngumu iko mbele hajavaa. Anasema nywele zangu zitachafuka. Mama njoo tukusaidie ili usiangamie kwa kosa maarifa. Njoo. Njoo hapa, Mungu akubariki. Ni wakati unaofaa ambao tunawaambia. Wakati usiofaa ni ule ambao
Wewe bwasha unakimbia.
Wakati usiofaa ni ule ambao wewe unaweza kuangamia kukosa maarifa mama, kwa dini yako na kwa imani yako. Usipovaa kofia ngumu, hiki kichwa sio kigumu. Kinaweza kalingana na nazi? Hapana. Sasa sehemu za kichwa ni hatari kwa maisha yako. Wewe na hakika una watoto wawili watatu, uongo? Sasa hao watoto unataka kuwaachia nani? Walie? Wabaki na baba yao? Sasa inawezekana umetoka nyumbani hukuaga au umeaga, lakini unakokwenda ukivaa kofia ngumu, hata ukianguka kwenye lami hutaumia.
Mm.
Yani majeraha utakayopata ni yani bora hata uvunjike mkono, lakini kichwani ukipiga chini kwenye lami tayari kifo.
Mm.
Haya ni makusudi yako. Si ungetamani kuishi miaka mingi mpaka na watoto wako uone uzee wa watu wajukuu?
Hapana. Eh.
Lakini leo inakuwaje wewe Mchaga sasa, mbona inakuwa hivyo?
Yaani haraka haraka nilivyokuwa alafu naenda alafu nika
Wahenga wanasema haraka haraka haina nini?
haina baraka.
Haina baraka, kawia ufike.
Unaona?
Sasa wewe madereva bodaboda unaona wengi wanapita hapa hawajavaa kofia ngumu, wao wenyewe. Yeye hajitambui. Lakini aliyekuleta alivaa kofia ngumu, lakini yeye hajakwambia wewe. Umeona? Madereva mnasikia? Maana yake ni kwamba hata abiria wenu muajali kwamba mpe kofia, akikataa kuvaa mwambie nishikie. Afisa msimamizi wa sheria atakapowasimamisha atamuuliza maswali, kwa sababu sheria ambazo zinafanywa marekebisho sasa hivi ni pamoja na abiria kuwajibika kutokuvaa kofia ngumu. Yeye kama yeye ashtakiwe. Tumeelewana ndugu zangu? Nini ulichojifunza kwangu mama?
Nimejifunza kwako ili tukipanda bodaboda tuvae kofia.
Kofia ngumu ambaye inakusaidia nini?
Inasaidia mimi nikipata ajali kichwa kisiweze kupasuka.
Usipasuke wala kule kijijini moshi wasilie, sio?
Mm. Eh, wasilie.
Kuondoa kilio kilio, eh?
Mm.
Kulialia kila siku, oh, manangu manangu manangu, hakuna.
Mm.
Lakini wewe mwenyewe nishakupa maarifa. Na kwa kuwa leo nimekuambia na ukaendelea kufanya bodaboda bila kuvaa kofia ngumu, kilio kitakukaribia.
Mm. Hapana, sitafanya hivyo.
Umeelewa?
Eh.
Yaani kuanzia sasa hivi anze kuvaa. Inawezekana Mwenyezi Mungu alikuwa anakulinda kwa sababu ulikuwa hujui, hujitambui.
Mm.
Lakini leo umejitambua.
Mm.
Achana na hiyo tabia ya kutokuvaa kofia ngumu. Ukienda kwenye kituo cha basi, kituo cha bodaboda, ukakuta bodaboda yule hana kofia ya abiria, usipande hiyo pikipiki. Tafuta ambaye anajitambua, mwenye kofia ngumu, akupe uvae ndio usafiri naye, sawa?
Sawa.
Yaani ni bora uende kituo kingine cha bodaboda au kijiwe kingine upate kofia kuliko kung'ang'ana kuondoka hivyo hivyo unasema mimi na haraka zangu. Haraka haraka haina nini?
Haina baraka.
Kawia.
Ufike.
Mungu akubariki.
Amina.
Lakini jeshi la polisi usalama barabarani kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tumewezesha kupata vipeperushi kwa ajili ya kukuelimisha wewe mwanajamii, wewe mwendesha bodaboda na abiria wako, kuhakikisha kwamba usalama wa abiria wako uko mikononi mwako wewe dereva. Lakini na wewe dereva uangalie usalama wako kwanza. Kama tulivyo kuzungumza na huyu dada hapa, yeye dereva wake wa bodaboda alivaa kofia na kofia nyingine yuko pale mbele, lakini huyu dereva amefanya mapuuza ya kuto kumwelimisha abiria wake avae kofia. Yeye alivyoona dereva abiria anaingia tu twende, Akawasha pikipiki moto. Sasa simeona kuna mapungufu hapo, kwamba inawezekana dereva yule hana elimu, au pengine ile kofia ameiweka pale kwa madhumuni ya kuwazuga askari kwamba naye ana kofia ngumu, lakini hajui madhara yanayotokana na nini na kuto kuvaa kofia ngumu. Sisi tunanielewa? Polisi ni rafiki wa kila mtu. Polisi ni kimbilio la kila mtu, lakini tusiwaogope polisi. Sawa? Tunaposema polisi ni rafiki wa kila mtu, maana yake tuwaulize, tufanye mahojiano nao kwa yale ambayo hatuna uelewa nayo. Sawa? Sasa unapomkimbia polisi ni kwa nini? Wewe ni mhalifu. Na hakika kwamba wanaokimbia wasimamizi wa sheria ni wahalifu. Lakini wewe bodaboda sio mhalifu. Kuwa karibu na jeshi la polisi. Hata kama una jambo usilolijua, mkimbilie, mweleze, afande, nina 1 2 3 sielewi. Atakupa maarifa, na maarifa hayo ndio yatakayo kuokoa, ndio yatakayo kukinga na hatari. Sawa? Si umeelewa? Tunaweza tukawa tunazungumza kwa mfano kama angalia jamaa aliyeko mbele yangu hapa. Huyu anajitambua. Si umeona? Huyu hajitambui. Hii kofia ni kama wale wanaobeba zege, wanaojenga magorofa, wanavaa kwa ajili ya kujikinga na nini? Na madongo yanayodondoka juu. Lakini huyu hajikingi, bali amevaa kama sasa hivi anajikinga mvua. Sawa? Umeona? Umeona? Maana yake kichwa chake kitafanya nini? Kitapiga kwenye lami. Si umeelewa ndugu zangu? Wewe umeelewa ninachokizungumza?
Mimi nimeelewa afande.
Kofia ngumu ni ipi?
Kofia ngumu ni zile kuanzia 50,000.
Umeropoka tu. Kofia ngumu ni ile ambayo inakukinga sehemu zote za kichwa, lakini ngumu. Sawa?
Sawa sawa.
Tumeelewana? Mwenyekiti yuko wapi? Ameamua kujiondoa eh? Sasa mimi niwatake tuwe makini na namna ya matumizi ya njia kwa mujibu wa fungu la 50 ya sheria ya usalama barabarani. Kofia ngumu ambayo sasa umeiona, umeona ilivyo ishapata madhara mengi, lakini huku ndani kuna ile nani yake ngumu ile, umeiona? Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo tuwe na kofia ngapi? Mbili. Na hii itatusaidia tuwe salama katika kazi zetu za kila siku.
Jambo moja kama kero, nina jambo kama kero kwa waendesha pikipiki.
Sogea hapa.
Unaendesha gari, umewasha indicator upande wa kulia, unataka kuingia kulia, yeye ana overtake. Umewasha indicator upande wa kushoto, unakata hivi, yeye anapita kushoto. Hiyo ni kazi ngumu inatupata.
Mmemsikia huyu dereva wa gari? Na mimi nimesema hivi, tufuate ishara na alama za barabarani. Na nikazungumza, madereva wengi wa bodaboda mnalaumiwa kwa sababu aidha sheria hamtaki kuzifuata, mnazijua kwa sababu mshafundishwa. Kwa mfano dereva anataka kuingia hapa kwenye railway cross hapa. Ameanza kutoa indicator toka kule, lakini dereva bodaboda haoni. Yeye anawaza buku tu. Yeye ni hivi tu. Kwa sababu nishasema dereva bodaboda ukisikia amekupigia honi, we mkwepe. Kwamba utasikia D amesha kugonga. Ukichelewa amesha kugonga, hajui kushika breki. Kwa hiyo jifunzeni kutokana na makosa ambayo pengine yanaonekana. Sawa? Kwamba dereva wa gari anapotaka kuacha njia anaonyesha indicator ya kushoto au kulia, na wewe usubiri. Kwa mfano hata mimi hapo external pale juu pale nimeonyesha kwamba naingia kushoto, lakini ghafla nataka kukata hivi kwa sababu nilikuwa natumia side mirror, nikamwona dereva boda boda ameshakuja hapa, akaingia porini huko, lakini sijamgonga, amekuja kujigonga kwenye tairi. Nimeshasimama, nilimuona kwenye side mirror, nishasimama, akaja akajigonga kwenye tairi. Sasa tuwe makini, tuwe wapole, tuwe na subira, tuwe na unyenyekevu, lakini upendo katika uwiano wa matumizi ya njia. Hayo mambo matano tukiyashika yatatusaidia, hasa subira. Tuna haraka haraka sana nyinyi madereva wa bodaboda, hasa tunapokuwa barabarani. Unawahi kichwa kile unasema niende nirudi. Hapana, unaweza ukaenda usirudi. Lakini tukiwa na subira, tukiwa na unyenyekevu katika uwiano wa matumizi, tutakuwa salama. Si ndio? Biashara ni imani. Sawa?
Sawa.
Subscribe MCL Digital.